Eneo hili tulilopanda miti ya kumbukumbu ni eneo la halmashauri ya mji wa Njombe, ambao tunaamini watakapokuwa wakiadhimisha miaka 60 mingine ambayo itakuwa ni miaka 120, tunaamini Njombe itakuwa sasa ni jiji kwenye miaka hiyo, na kumbukumbu ya miti hii itaishi. Lakini ni eneo ambalo kwenye mpango wa halmashauri ya mji wa Njombe ni eneo maalum lililotengwa mahususi kwa ajili ya viwanja vya michezo. Kwa hiyo tunaamini kwamba miti hii itakuwa ni kumbukumbu kwa sisi ambao ni viongozi tuliopo Njombe leo, lakini kwenye kizazi cha leo wakiwemo hawa watoto wanafunzi wanaoshuhudia hapa kwamba miti hii ilipandwa wakati nchi yetu inaadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio miaka 60 tu, tukiwa na tumefanikiwa zaidi kuwa na rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaweza tukasema katika miaka 60 tunaye Dr. Samia, ambaye katika hotuba yake ya jana tarehe 25 Mheshimiwa Rais alielezea historia ya nchi yetu kwamba tulipokuwa tunaungana tulikuwa na wanawake watatu katika muhimili wa bunge, lakini hatukuwa na mwanamke yote alikuwa anaongoza muhimili. Katika miaka 60 tunapoadhimisha, tunao wanawake wawili wanaoongoza mihimili, tunao wabunge zaidi ya 100 wanawake bungeni. Tulipokuwa tunaungana tulikuwa na wanafunzi 14 wa vyuo vikuu na chuo kikuu kimoja cha Dar es Salaam. Lakini leo tunapoadhimisha miaka 60 nchi na zaidi ya vyuo 46, tukiwa na wanafunzi zaidi ya 200,000 walioko kwenye elimu ya juu katika utaalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo miti hii ni kumbukumbu nzuri sana kwenye mkoa wetu wa Njombe, ni kumbukumbu nzuri kwenye kizazi chetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kizazi chetu muungano sasa ni wa sisi vijana, na ni wa sisi vijana kwa sababu kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022, sehemu kubwa ya wananchi tulionao leo wamezaliwa kwenye nchi inaitwa Tanzania. Tunalo kundi ambalo sio kubwa sana ambalo limezaliwa kwenye nyakati za Tanganyika na Zanzibar. Kwa sisi tunapaswa kuubeba muungano kwa wivu mkubwa na tuulinde muungano kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio fahari yetu sisi. Kama alivyosema Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, muungano wa Tanzania ni lulu ya kipekee kwenye uso wa dunia. La mwisho ni kuwahamasisha wananchi wa Njombe. Njombe ni mkoa ambao kama ambavyo Mheshimiwa Rais wakati wa birthday yake alizungumza kwamba kampeni ya upandaji wa miti Njombe sio jambo kubwa. Tunachohamasisha sana na Njombe ni kuchangamkia fursa zaidi ya upandaji wa miti katika maeneo ya ile miti ya kibiashara, mathalan upandaji wa miti ya parachichi, lakini waendelee kuangalia fursa kwenye miti ambayo wanakaa nao muda mrefu wanaitunza kwa miaka 15 20. Sasa tunao miti ambayo ndani ya muda mfupi wanaweza wakaivuna wakapata pesa. Lakini kikubwa sisi kwa Njombe tunapanda miti. Ujumbe wetu mkubwa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanajiepusha na vitendo vyote vya uchomaji wa moto, vitendo ambavyo vimesababisha hasara kubwa sana na vimekatisha tamaa hata kwa wananchi ambao wanawekeza kwenye kilimo cha miti. Tumeshuhudia hasara nyingi sana kwenye wilaya za Njombe kwa sababu ya uchomaji, uchomaji ambao wakati mwingine unasababishwa na risasi makusudi, lakini na uchomaji wa bahati mbaya, mtu anaenda kusafisha shamba lake, mabua anayachoma kusafisha shamba, moto unamshinda, matokeo yake unaunguza maekari ya mashamba ya watu ambao wamewekeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo niombe wana Njombe tuweze kuchangamkia fursa za upandaji wa miti ya matunda kwenye maeneo yetu ya majumba kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye swala nzima la lishe, kwa sababu tuna changamoto ya lishe na ulaji wa matunda unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naamini kwamba tukiwa na matunda kwenye nyumba zetu itasaidia, kwa sababu itamuondoa mtu kwenye gharama za kununua, lakini pia matunda ni biashara. Lakini pia tuepukane na vitendo vya uchomaji wa moto kwenye maeneo yetu, kwa sababu Njombe hakuna poli. Kila poli limepandwa miti na miti ni biashara, miti ni ajira kwenye mkoa wetu.